Viongozi wetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na waliomfuata, makamu wa rais pamoja na waziri mkuu na rais wa Zanzibar na makamu wake wa kwanza na wa pili na viongozi wetu wote, tuwaombee dua. Tunategemea sana watu wa dini katika imani kutakia dua nchi yao na kutakia dua viongozi wao. Na hii ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man sanaa alaikum ma'rufa fakafiuhu, yule ambaye amekufanyiani wema basi mlipeni mithili ya wema ambao mmefanyia. Fa in lam tajid fad'u lahu, kama mtashindwa, pengine yeye rais anayofanya makubwa kwenu hatutoweza kulipa mithili aliyotufanyia, basi fad'u lahu, tena ni kama maombi sio? Basi tuombeni dua na waombee sana, tuwaombee dua viongozi wetu na nchi yetu idumu katika amani na utulivu. Lakini jambo la pili, kwa kuwa tumekaa pamoja Waislamu, naamini miongoni mwa mambo ambayo mtayazungumzia ni jambo la maadili. Kwa kweli ulimwengu leo umekabiliwa na maadili mabovu mabaya ambayo hayastahili kuwepo katika ulimwengu. Leo inafika mahali zinafanyika harusi za jinsia moja, jambo ambalo ni kinyume na maadili yetu. Tujitahidi sana katika kuhubiri jambo hili. Wakati mwingine anapotokea tunasema wanadini wako wapi? Nyinyi ndio wasaidizi wa kusimamia jambo hili. Ni aibu kubwa sana, ni aibu kubwa sana kwa maadili yetu kuona harusi za aina hiyo. Tunaomba mtusaidie wananchi, lizungumzeni kwa kifua mbele kulikemea jambo hili. Ni aibu kubwa sana, na aibu hii hata Imam Shafi aliziona. Leo siku nilichelewa kuona, lakini Imam Shafi karne zilizopita alisema aibu zamanina wal aibu fina wa ma zamanina aiba siwana la yakulu dhibu lahma al-akhi dhiba walakina al-akulana ba'da min ba'dina. Hazikuwa zama zenye aibu, wenye aibu ni sisi. Likitokea tunasema ni aibu mume kwa mume kuoana au mke kwa mke kuoana, tukasema ni zama. Hapana, mtu mmoja anaweza kusema ni watoto wa sasa, ni ulimwengu. Hakuna mtoto wa sasa, kila mtoto ni wa Hasan, ni wa Ali, ni wa Muhammad, ni wa Rashid wa kadhalika. Sasa haijazaa mtoto. Kwa hiyo ukisema wewe unasema ya zama aibu, eti kwamba sasa nyakati za sasa hizo ndio Shafi katoka. Ni ushairi ulikuwa ushairi. Aibu zamanina wal aibu fina, hazikuwa zama, tunazitia zama aibu wakati wenye aibu ni sisi. Wala zamanina aiba siwana, hazikuwa zama zenye aibu, bali aibu tunazo sisi. Kwa nini? La yakulu dhibu lahma al-akhihi dhiba, mbwa mwitu hakula nyama ya mbwa mwitu mwenziwe. Yaani tafsiri yake watu wa fasiri wanajua, haikuwezekana mbwa dume kumwingilia mbwa dume mwingine, sio ulaji wa hii, sio la yakulu dhibu lahma al-akhihi dhiba, haikuwahi kutokea mbwa mwitu kula nyama ya mbwa mwitu mwenziwe. Maana yake nini? Haikuwahi kutokea mwanamke kuoa mwanamke mwenziwe wala mwanaume kuoa mwanamume mwenziwe. Walakina naakula ba'da min ba'dina, leo tunakulana sisi kwa sisi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nimeambiwa nisalimie. Salamu yangu ya tatu, naomba mniwie radhi, mnivumilie kidogo. Salamu yangu ya tatu, salamu yangu ya tatu, tunapokuwa tunahamasisha vijana wetu kustakimu katika elimu, basi wawe na elimu pia ya kuwa wavumbuzi. Yaani tusiridhike tu na maarifa makubwa sana ya akhera. Na haya si maneno yangu, ile ni sura gani, Sheikh Mustafa? Mwenyezi Mungu anasema wabtaghi fima ataka Allahu daral akhirah, lakini wala tansa nasibaka min dunya, si ndio? Tafuteni katika yale aliyokupeni Mwenyezi Mungu Jambo la mwisho, ili nisile muda wa mashehe wangu, jambo la mwisho, Waislamu tunafanya biashara, tunanunua na tunauza. Tunapokwenda kununua, ndugu zangu Waislamu, tudai risiti. Ukishanunua hata bidhaa yenye thamani ndogo, omba risiti. Na wewe kama unafanya biashara, toa risiti. Unapotoa risiti, maana yake unahamasisha ulipaji wa kodi. Mtu mwingine anaweza kufikiria kwamba ulipaji wa kodi ni ukandamizaji tu wa duniani, wa ulimwenguni. Hapana. Unapolipa kodi wewe unachangia mchango mkubwa sana wa sadaka jaria, mkubwa sana. Mtu mwingine ana imani kwamba ili afanikiwe apokelewe kwa Mungu katika majumba ya ibada atoe sadaka peke yake. Hapana. Wewe ukichangia mchango wako wa ulipaji kodi, tukaenda tukajenga hospitali nzuri ikawa inatoa huduma za afya kwa wananchi wetu, sadaka jaria. Tukaenda kuchimba kisima au kutengeneza mitambo ya maji ikawa wananchi wanapata maji salama na safi, sadaka jaria. Tukienda kujenga shule, wanafunzi wetu, watoto wetu wanapata elimu, sadaka jaria. Kwa tuhimizaneni katika ulipaji wa kodi, na sio lazima ulipe kodi kubwa. Ukinunua tu wewe naomba risiti. Ukiacha kufanya hivyo, unamtajirisha mtu huyo pengine, na pengine sina hakika, pengine huyo ndiye anaweza kuja kuwa adui wa umma baadaye. Kwani mtajirishe mtu peke yake? Huu ndo wakati wetu sasa wa kuhimizana katika swala zima la kudai